Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na Karma Story pamoja na Harmonize na IBRAH. Wanakuambia bwana, sasa hivi wamebaki mtumbili, wagambo mtumbili kwenye record label ya Konde Gang. Wamebaki watu wawili tu. Na Harmonize aliweza kulisema hilo kwenye wimbo wake, wa nini ule wimbo wake ulikuwa na ile kinipenda Mungu inatosha, eh? Ya kwamba bwana Chidi na Kili haikuwa riziki, wameweza kutoka. Lakini pia Angela wamemshika masikio naye pia ameweza kutoka, na sasa hivi wamebaki watu wawili tu kwenye record label ya Konde Gang ambaye ni IBRAH pamoja na Harmonize mwenyewe. Unajua IBRAH alitengenezwa na Harmonize, alikuwa hajulikani popote pale, lakini Harmonize akamchukua akamtengeneza, yani ni kama vile Harmonize alivyotengenezwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo pia Harmonize anajivunia sana IBRAH, maana yake laiti kama pia Angela angebaki tena pale pale au angeendelea kukaa pale pale, basi Harmonize alikuwa pia anajivunia na Angela, kwa sababu pia Harmonize kamtambulisha Angela kwa watu. Alikuwa na kipaji sawa, na alikuwa anaimba, alikuwa anaimba nyimbo za watu cover huko mtaani na nini, Kariakoo huko, barabarani anaimba, watu wanampatia chochote kitu. So Harmonize akawa amemchukua na kumtambulisha kwa Tanzania. So pia anajiproud Harmonize kwamba bwana, mimi ndo nilifanya huyu akajulikana Tanzania, labda na maisha mazuri kwa sababu yangu mimi. Unaona bwana, lakini ndo hivyo katoka, lakini bado Harmonize ataendelea kujivunia kwamba bwana, bila mimi huenda Angela angetoka, lakini kwa kuchelewa. Sasa Karma Story bwana ameweza kupata hapa video ya Harmonize pamoja na IBRAH wakiwa huko baharini, wanakula upepo wa bahari kwenye mayachi, wakicheza na kufurahi pamoja, watu wawili tu. Na anasema sasa hivi ni kazi juu ya kazi, kwa sababu kwenye record label wamebaki watu wachache sana. Kwa hiyo ni kazi juu ya kazi. Harmonize anafanya kazi, IBRAH anafanya kazi. Na Harmonize anaamini IBRAH kashakuwa mkubwa, maanake ana uwezo wa kujicontrol mwenyewe pasipo hata support ya Harmonize. Kwa ndio maana hata Harmonize hatumii nguvu kubwa sana kumsupport IBRAH kwenye kazi zake. IBRAH anatoa na Harmonize anaendelea mambo yake. Harmonize akitoa, IBRAH kupost ajisikie au asijisikie fresh. Sasa kuna video hapa nadhani tuiangalie, alafu Karma Story akaja pia akasema, Karma Story akaja akasema ila Harmonize sio kwa kipenzi hicho jamani, upepo huo ukipuliza kikafunuka mali zote nje. Alafu akaweka emoji za kucheka sana. Huyu akaja akasema, oh, jamani mimi naimba kichizi, naombeni mnifollow. Okay. Huyu akaja akasema kweli hapo ndo mgambo mtumbili, wakifurahi na kucheza na kuimba pamoja. Huyu akaja pia akasema kwamba nilitaka kushangaa kama asingekuwepo na weed. Kwamba angetaka kushangaa Harmonize popote alipo eti weed bangi iache kuwepo. Mwingine akaja akasema pia vina muda basi. Huyu akaja akasema unamaanisha nini? Sekunde 5 5 au? Ya mwingine akaja akasema unajua Harmonize yeye hata hana habari kabisa na wambea, anafanya maisha yake na sasa hivi alivyo huru vile, hakuna msanii anambana wala mwanamke anayembana. Du. Hiyo kweli ni hatari kwamba Harmonize sasa hivi hakuna mwanamke anayembana, lakini vile vile hakuna msanii anayembana, yani kwa uhuru na maisha yake. Yupo huru na maisha yake. Haya bwana, kitu kizuri by the way, kwa huru na nini, fanya maisha yako. IBRAH yuko pale anaimba, lakini pia anapata hela, maisha yanaendelea mbele. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba umefiridhika kipenzi cha 3000 moja, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba wenzio wako Katari, wewe unazurura baharini kama mvuvi. Akaja akasema kwani Katari ni mbinguni jamani, mbona watu mnakuwa hivyo?
Kwa sababu kwamba mbona anacheza wimbo wa Mbosso? Kwa sababu kwamba kwani ni vibaya, si msanii mwenzake? Kwa sababu kwamba hiyo ni nyimbo ya mapiano ya South Africa, Mbosso na Diamond walichukua kipande hicho. Wengine akaja akasema kwamba wewe jiheshimu na kwamba wewe jiheshimu, bosi wako anaiba nyimbo za watu mpaka hamjui kama anaiga, ndio maana mnadanganywa sana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba alafu mbona hatumuoni na KAJALA jamani, kwa nini? Akaja akasema kitakuwa kimeumana, unauliza makofi polisi. Mwingine akaja akasema kwamba ameanza kuwa maskini, safari ya Mtwara kunywa chai na korosho. Ameanza kuwa maskani, safari ya Mtwara kunywa chai na korosho. Umewadia, muziki umebuma, aibu. Alichokiandika huyu jamani hata sijui. Akaja akasema pumbavu, unadhani atakuwa maskini tena kama wewe? Mwokota makopo. Anasema ashatoboa huyo, sio mwenzako tena. Kama ni hera tafuta, wacha majungu. Okay, so huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize kaanza kuwa maskini tena. Safari ya Mtwara imewadia, kunywa chai na korosho. Mziki umesha buma. Huyu akaja akasema kwamba natumigusa saise, wengine vikaptula viwapitage. Huyu akaja akasema kwamba ukifanya vitu kwa kulazimisha wala haipendezi, ndio kinachotokea kwa hawa jamaa. Sijui amelazimisha nini. Huyu akaja akasema kwamba maneno ya watu hayawezi akamnyima furaha mtu yoyote. Hiyo ni kawaida tu kwa binadamu wote. So wewe sema usemavyo, lakini Harmonize ataendelea kula bata. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ameamua kutembea na wimbo wa Diamond pamoja na Mbosso ama. Huyu akaja akasema huo ni ya mapiano ya South Africa, Diamond na Mbosso walichukua tu hicho kipande. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.